Lakini ni cha msingi. Kesho tuna mchezo wetu wa ligi dhidi ya wapinzani wetu Tanzania Prisons. Tunajua ni mechi ngumu kwa sababu ni wapinzani wetu, ukiangalia zaidi wana mechi kama mbili, wame lost game mbili, wamewin game moja. Nalifahamu hilo kama ni mchezo wa kesho ni mgumu zaidi, lakini sisi Mbeya City tumejipanga zaidi kuhakikisha kwenye mechi ya kesho tunaondoka na alama tatu. Dabi huwaga ni game ngumu, haijalishi huyu nani wala huyu hapa nani, wala sisi hatuangalii ni matokeo ambapo tumeyapata huko nyuma. Yaani sisi ni mechi ya kesho ni mechi mpya, tuna uhakika ni mechi ngumu, ni mechi ya dabi. Kwa hiyo nitaongea tu nikiuhalisia zaidi kuwa tunawaheshimu zaidi ni wapinzani wetu. Mechi ya kesho ni wenyeji ni Mbeya City. Yani mna jambo ni washabiki wetu ambapo wameikosa kwenye game ya kesho, ambapo walijipanga zaidi kutushabikia, kutupa nguvu zaidi. Ni hasara hapo ipo, lakini sasa ni kwa jinsi ilivyotokea hatuwezi ni kupingana nayo hapo ilipo. Ni advantage ipo, ni kwa sababu moja, sisi tumeshauchezea huo uwanja, tumeshauzoea. Ni mechi ya pili bila shaka hapo, na mechi pale tulicheza ni mechi ya kirafiki, kwa hiyo hatuna hofu nao sana ule uwanja. Ni ambapo na vile vile tuna confidence zaidi. Ukiangalia ni game iliyomalizika tumewini goli 3, hata na vijana wangu wameshauzoea uwanja, na leo vile vile yani tuna mazoezi yetu ni ya mwisho pale saa 8, basi hamna shida. Vijana wangu tayari kwa muda huu na waamini zaidi, nimeshawaseti na nilikwambia striker yeye mwenyewe kazi yake tumemsajili ni kuzifanya zile chances ziwe ni mabao. Bila shaka juzi wamestendea haki, ukiangalia tumezitengeza ni chance nyingi, lakini tumezitumia 3. Imani yangu hata kwenye mchezo wa kesho tutazitengeza chance nyingi, lakini sasa ni utumiaji na waachia wao, ni mastreka wangu.
Tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yameendelea vizuri na tuna morali ya kutosha kuelekea kwenye mchezo wetu wa dabi. Tunafahamu ni mchezo muhimu sana na tunahitaji kuonyesha kile ambacho tulichokuwepo nacho na kuwa na mwendelezo mzuri ambao tuliokuwepo nao kwa sasa. Tumerudi katika hali ambayo ya morali zaidi, tumerudi kwa maana timu ina motivation ya kutosha. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa mchezo wa kesho kuona jinsi gani tunaweza kutoa upinzani na kuweza kupata alama tatu. Kama alivyosema awali mwalimu wangu, kwa mchezo utakuwa mgumu, ni mchezo ambao tunacheza tunafahamiana, lakini siku zote katika matokeo ya mpira yule ambaye amejiandaa vizuri anaweza kuondoka na alama tatu katika siku ya kesho. Kwa hiyo tuseme tu inshallah, tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza katika uwanja wa complex pale ili jinsi gani waweze kutupia shime na kuweza kutupa nguvu zaidi kuona timu yao inakwenda kufanya vizuri zaidi. Maneno yetu ni yale yale tu, maneno huwa hayabadiliki. Mwalimu jinsi gani ana motivation kubwa katika timu kuona yale ambayo anaweza kutushauri na ndio ambayo tunaweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tukiangalia kwenye msimamo wa ligi tupo juu, tunamshukuru Mungu, lakini mwalimu amefanya mengi zaidi kuona jinsi gani anataka kuwa juu zaidi, kwa sababu na sisi ni washindani. Ukiangalia Mbeya City ni timu kubwa ambayo inafahamika, yameshafanya mambo mengi. Kwa hiyo kikubwa sisi tunajivunia kuwa na brand yetu na tunaiendeleza brand yetu kuona tunakaa pale tunapostahili. Kikubwa niwaambie tu wajitokeze kwa wingi, kwa maana tupo kwenye uwanja wa ugenini wote, ila sisi sehemu yoyote tunafanya vizuri na tutafanya vizuri zaidi kuona tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje wa support timu yao, na sisi tunashukuru, tutawaonyesha kile ambacho wanakihitaji.